Unajua hivi vilabu vya Simba na Yanga vimekuwa kama dini, vimekuwa kama dini kwenye nchi yetu, kwa sababu yani kuna mshabiki wa Simba au wa Yanga yuko tayari kufanya jambo lolote linalohusu timu yake. Shabiki wa Simba yuko tayari kufanya jambo lolote, yani hata kama mechi itachezwa siku ya Jumapili, yuko tayari asiende kanisani, lakini aende akaiangalie timu yake. Sasa unapofanya maamuzi magumu ya kuiumiza timu yake, aidha ni Simba au ni Yanga, hata kama maamuzi ni haki, wengi huwa hatuamini katika haki. Yaani wewe jambo lote likifanyika unaona kama timu yako inaonewa. Lakini mimi ni waombe tu bodi ya ligi na TFF wabaki kwenye njia kuu, wabaki na msimamo wao ambao wanaona huu ni msimamo sahihi. Kama ni kusimama kwenye kanuni, wasimame kwenye kanuni. Lakini mimi maombi yangu makubwa, wasimamie kanuni, mechi ichezwe tarehe 15. Na kama mechi haitachezwa tarehe 15, wasimame na msimamo. Timu ambayo itafika na kila kitu, taratibu zote zikawa zimefuatwa, ipewe haki yake. Lakini pia bodi ya ligi na TFF waje na majibu, waje na majibu ya tarehe 8, tarehe 7, nini kilitokea kusababisha mechi tarehe 8 haikuchezwa. Waje na majibu yaliyoshiba na yaliyojitosheleza, ili ninajua kwamba hawawezi kusimamisha mambo yasiende, yani wasimamishe mechi isichezwe mpaka majibu yapatikane, kwa sababu hatujui majibu yatapatikana lini, kwa sababu majibu yanayotakiwa kupatikana wao hawana mamlaka nayo, hawana mamlaka na TAKUKURU, hawana mamlaka na upande wa usalama, kwa sababu pale kulikuwa kuna mambo ya usalama na mambo ya TAKUKURU. Wao kama bodi ya ligi kazi yao ni kuendesha mpira, hawana mamlaka na hayo mambo. Kwenye hilo tutawasamee. Tunasubiri yaani taratibu zote zifanyike, ushahidi ukamilike, ije ionekane kwamba nani alikosea tarehe 7 kusababisha mechi tarehe 8 haijachezwa. Lakini taratibu zingine ziendelee ili itakapokuja kupatikana ufumbuzi, mwenye kufungiwa afungiwe, mwenye kupigwa faini apigwe faini, lakini mechi iwe tayari imechezwa. Kwa hiyo mimi labda ningekuwa na nafasi ya kuwashauri Yanga, ningewashauri wangeleta timu tarehe 15, mechi ikachezwa, alafu mechi ikichezwa kesi inaendelea kusikilizwa. Kesi itakapokuja kuonekana kwamba nani alikosea, walikuwa ni wao, walikuwa ni bodi ya ligi, walikuwa ni Simba, basi hatua zichukuliwe, ufumbuzi upatikane. Lakini ukisema kwamba mechi isichezwe mpaka ufumbuzi upatikane, ufumbuzi unakuja kupatikana mwezi wa 8 au mwezi wa 9, tayari tunaanza msimu mwingine, na huu msimu lazima umalizike, bingwa apatikane, mshindi wa pili apatikane, mshindi wa tatu na wanne apatikane kwa ajili ya mechi za kimataifa. Kwa hiyo ushauri wangu mimi, bodi ya ligi na TFF wasimame kwenye msimamo wao, mechi ichezwe na haki itendeke, lakini lile suala kule nyuma lilosababisha haya yatokee, ambayo yanauchafua mpira wetu, mwaka huu tunaandaa mashindano ya CHAN. Vyombo vingi vya habari vinaimulika ligi yetu na kujua Tanzania tunaendeshaje mambo ya michezo, na tumepewa nafasi ya kuandaa CHAN, tumepewa nafasi ya kuandaa AFCON. Sasa vitu vidogo vidogo kama hivi vinauchafua mpira wetu, vinachafua chama chetu cha mpira. Kwa hiyo yasiposhughulikiwa na yasipopatikana majibu yaliyo sahihi, maana yake kutakuwa na changamoto kwenye mpira wetu. Ushauri wangu ni huo, wauzingatie bodi ya ligi na chama cha mpira wanyooke.